Habari za saizi ndugu wa Tanzania. Leo hii mpaka ndugu mwandishi nimeegemea ujue kuna habari ya uchungu, uchachu, ugwadu na ukwaju ndani yake. E bwana, kuna ndege fulani ya Mpera Airline iliyokuwa ikifanya safari zake kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza. Ndege hii ilipata majanga katikati, kulikuwa na itilafu, lakini ndani ya ndege kulikuwa kuna Msukuma, padri, mwanafunzi, pilot pamoja na mwanajeshi. Hata hivyo, pilot alilazimika kutoka na kuambia kwamba ndege ina itilafu, hivyo basi kila mtu anatakiwa aruke kwenye ndege hiyo. Lakini ndani ya ndege kulikuwa kuna maparashuti manne tu, nao walikuwa watano. Ilazimika watu wenye umuhimu katika jamii waruke kwanza, wakifuatiwa na watu ambao hawana umuhimu katika jamii. Hata hivyo, pilot aliruka wa kwanza na kusema kwamba mimi nina umuhimu na ndege nyingine zinanisubiria, natakiwa niziongoze. Akaruka. Lakini baada ya hapo, padri aliwaambia kwamba kanisa linanisubiri, natakiwa nikahubiri neno la Mungu, nikahubiri Injili. Padri akaruka. Hata hivyo, Msukuma akasema kwamba ng'ombe zinanisubiri Mwanza, ng'ombe zinanisubiri, natakiwa niruke. Akachukua akaruka. Lakini mwishowe alikuwa amesalia mwanafunzi na mwanajeshi. Sasa tunafanyaje? Mwanajeshi, kama unavyojua wanajeshi ni watu wa kujitolea. Akasema kwamba mwanafunzi, ruka ukasome ulijenge taifa, mimi nimejitolea kufa. Lakini mwanafunzi akasema kwamba maparashuti yamebaki mawili. Mwanajeshi aliuliza kwa kustaajabu, yanawezekanaje mambo haya? Lakini mwanafunzi alimjibu na kumwambia kwamba yule Msukuma ameruka na begi langu la shule. Wasukuma mnayumba wapi lakini?